Naam, kwa kiduchu tu, karibu tupate kuenenda kwa pamoja kwenye himizo letu asubuhi ya leo. Huyu hapa si mwingine bali ni mia VMM, kipenda Victor Mandala. Na wale wenye mtandaoni usitie shaka, ni baadaye baadaye kidogo, lakini in a few minutes of course. Lakini basi karibu tena zaidi tupate kuenenda kwa pamoja, mpendwa msikilizaji, nikiwa na matumaini kwamba Mungu amekuwa mwaminifu kwako. Fungua na mimi kitabu cha Ayubu sura yake ya 23, Ayubu 23 mstari wake, tusome tu mstari mmoja, mstari wa 10, mstari wa 10. Naam, Job chapter 23 verse 10. Biblia yangu inasema vipi katika mstari huo wa 10? Kwamba lakini yeye aijua njia niendayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. But kwa Kiingereza, but he knows the way that I take. When he has tried me, I shall come forth as gold. Naam, ni wakati Ayubu alikuwa anapitia mateso, ni wakati Ayubu alikuwa anapitia mambo mengi tu, amepoteza vitu vyake vingi, mambo yamekuwa si mambo bana, hali imebadilika. Wale walikuwa marafiki wamemtenga, familia yake yote wameaga dunia, yani wameenda, amebaki anashindwa. Na si mambo ambayo yalifanyika in 20 years, Yalikuwa yanafuatana hapa kwa hapa. Na akafika mahali akaona kweli hata huu tajiri ni bure tu. Yani mpaka afika mahali akaona Na ndiposa akifikia mstari wa 10 Ayubu anasema, lakini yeye aijua njia niendayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Yani nashukuru, nafurahia sana spirit ambayo Ayubu alikuwa nayo, hali ambayo yani motisha ambayo alikuwa nayo. Yani anaangalia licha ya kupitia hayo yote, alikuwa anajiambia kwamba mimi najua Bwana anajua kile napitia na anajua mwisho wangu. Yani ananielewa vizuri. Na anasema hapo kwamba najua akisha nijaribu, nikishapitia haya majaribu nimalize, nitatoka nje nikiwa kama dhahabu. Mpendwa msikilizaji, nahisi kuchemka asubuhi ya leo kujuza kwamba licha ya yote ambayo unapitia, haijalishi ni yepi, labda hali imekuwa ngumu ya kifedha, labda ni mambo mpaka unaangalia unasema mimi, you know it's even painful when wewe ni mtu ambaye wakati mmoja ulikuwa na hela. Nikiongea kuhusu hela namaanisha hela, yani ulikuwa na pesa, ulikuwa na daladala, yani ulikuwa na mihela kweli, lakini umefika mahali licha kwamba kuna wakati ulikuwa na pesa, ulikuwa kile ambacho kinaweza onekana kwa compound yako ni labda tairi moja ya gari iko kule, ama rim moja iko huko, ama brake pads zimetupwa ziko huko. Yani kuna kitu tu kwa boma yako kinaonyesha kwamba wakati mmoja ulikuwa na gari ama magari, lakini it's no longer there. Ulikuwa ni mtu ambaye ni bazuu wakati mmoja, yani ulikuwa na mihela, lakini kwa sasa haipo. Unasikia hapana, unajiuliza wapi nilienda wrong, what crime did I commit? Maana mbona mambo yalibadilika, niko jinsi nilivyo. Nataka tuchukue motisha ambayo ndugu yetu Ayubu alikuwa nayo. Akasema kwamba anajua akisha kujaribiwa atatoka ndani ya majaribu haya akiwa sio mshindi tu, bali akiwa kama dhahabu. Maana haendi kule kujichanganya, maana majaribu hayako meant kumwangusha, bali ni kumsafisha zaidi, bali ni kumfanya kuwa zaidi ya mshindi pale mbele. Kwa hivyo nawe pia mpendwa msikilizaji, hayo ambayo unapitia, umefika mahali mume amekutupa nje, ako na mpango, unajiuliza hadi lini? I'm the legal wife, tulifanya harusi lakini amenitupa nje juu ya mpango wa kando. Yani unashindwa itakuwaje? Lakini let me tell you, tupate kupata motisha Ayubu kwamba ukisha kupitia hayo yote utayashinda, na baada ya kuyashinda basi utatoka nje ukiwa kama dhahabu. Ndiyo, wewe ni mchungaji, wamekusema mambo, wamekuwekelea maneno mpaka kanisa limeanza kusambaratika. Unaangalia unajiuliza kabisa, hawa watu ambao nimewahubiria muda huu wote, hawa watu ambao nimewaombea, waliponiita wakiwa na issues kwa jamii zao, kwa ndoa zao, waliniita hata usiku nikawaombea, na ndio hawa watu ambao wananitoroka, hawaniamini tena kwa sababu ya maneno tu ambayo amesikia. Ni jambo ambalo linauma, linabaki kule ndani. Najiuliza kabisa, really? Kama nilimwombea mtoto wake mwenye alikuwa na zirai akafufua, akarudi kuwa hai, akapona, Yaani itakuwaje leo nimebadilika, nimekuwa shetani mwenyewe? Wanafika mahali wananisengenya na kunitenga. Unasikia uchungu. Lakini wacha nikujuze asubuhi ya leo, usije ukakata tamaa. Labda mambo yanaendelea kuwa magumu zaidi pahala fulani, masuala ya kiuchumi yamekusonga, unaangalia ndio hizi shule karibu zifungwe, na zikifungwa hivi baada ya muda pia zitafunguliwa. Unahitaji karo ya shule, na hata zinapoenda kufungwa hujamaliza kulipa karo ya shule. Unajiuliza, mtoto wangu labda anafanya mtihani, sijaweza kulipa vyote ambavyo anahitaji kulipa, nashindwa mtoto wangu atafanya mtihani aje mwaka huu. Labda umefika mahali kuna mambo mengi tu, mambo ya ukulima. Sasa hivi mvua imeanza kunyesha katika baadhi ya maeneo, watu wanafikiria kuhusu kupanda, lakini we mwenyewe mbolea hauna, mbegu hauna. Unajiuliza sasa, nimeng'ang'ana hata kulima hujamaliza kulima shamba. Kisa na maana ni hela. Ulikuwa na hela zikapotelea pote. Wacha nikwambie, usikate tamaa. Usikate tamaa. Keep on pressing on. Na siku yaja ambapo basi nawe pia utakiri useme, hakika kama si Bwana aliyekuwa upande wangu singalikuwa nilivyo, maana ni Bwana atakuwa amekutendea. Napoangalia kwenye kifungu hiki nikimalizia, mpendwa msikilizaji, ni kwamba when he has tried me I shall come forth as gold. Ukishamaliza kupitia mapito ambayo unapitia, utatoka ukiwa kama dhahabu. Usikate tamaa. Licha storms ambazo unapitia, licha mambo ambayo unapitia kifedha, kindoa, kimwili, labda uko na magonjwa na kadhalika, hali yoyote, utatoka ndani ukiwa kama dhahabu. Mungu akutende wema tunapozidi pale, mpendwa msikilizaji. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Tuzidi kusemezana pale, hakika utatoka ukiwa kama dhahabu. Amen. God bless you.